Mwalimu huyo alikuwa amepokea vitisho vya kuuawa huku walimu wenza wakidai kifo hicho kinatokana na mzozo wa kisiasa.
Anaitwa Mr. Mugaa, ni mwalimu wa shule moja ambayo inaitwa Miathene Secondary School. Alikuwa threatened kwa maneno from very reliable sources, na baada ya wiki moja amepatikana amedungwa ndungwa visu. Serikali ingilie kati, ichunguze hasa kifo cha huyu mwalimu, maisha ya mwalimu mdogo, a very young teacher, yamekatizwa kwa sababu ya ukora ambao hatuelewi.
Wanafunzi waliondoka kwenda nyumbani wakidai usalama wao pia uko hatarini.
Katika hiki kipindi ambacho tuna we are mourning, so ikabidi tuelekee nyumbani juu masomo hapa shuleni inaonekana kuwa gumu and there is no concentration at all.
Huko Turkana, licha ya idara ya polisi kupata mageuzi katika siku za hivi karibuni, hali ni tofauti kabisa katika kaunti hiyo.
Ah, kiasi bado.
Kituo hiki cha polisi cha Oropai kimekuwepo tangu mwaka 1945. Kituo hiki kinatumika na polisi wa kupiga doria kati ya mpaka wa Kenya, Sudan Kusini na Uganda, ila kina maafisa wanne pekee wanaopiga doria mpaka huo wote.
Kuna boda iko mpaka ya Uganda na Sudan. Sudan ni hapa juu, alafu Uganda ni hapa juu ya Naondos. Nafikiri mlifika Naondos, hapa tu kwa hii mlima hapa, almost 17 kilometers to Uganda. Nafanya kazi mpaka mahali inaitwa Naondos huko juu, tunaenda mpaka Kalobeyei. Yote ni area yetu hizi tunakaa.
Licha ya ukosefu wa linda usalama wa kutosha, pia kituo hiki kina upungufu wa vifaa vya kimsingi kama vile ukosefu wa gari na vifaa vya mawasiliano, suala linalohatarisha maisha ya polisi hawa, hasa wanaposhambuliwa na wavamizi wa Topasa kutoka taifa jirani la Sudan Kusini.
Kutoka hapa mpaka kwa ule mlima kutafuta network more than 2 kilometers. Kwa hivyo kitu ikitokea hapa, sisi hatuna mawasiliano. Radio yetu yenye tuliwekewa hapa iliharibika, iko battery iko hapa, hata hatujui kama inafanya kazi, lakini radio nilitest kawa haifanyi.
Maafisa hawa wanaomba serikali kuingilia kati na kubadilisha hali ilivyo sasa.
Tungeomba kama tunaweza saidiwa upande wa huo communication, transport pia ni ngumu. Kutoka hapa kwenda Kakuma kuna shida sana ya mambo ya transport.
Katika kaunti ya Isiolo, muungano wa viongozi wa kidini umesisitiza umuhimu wa wanasiasa kuungana pamoja kusisitiza amani, hasa wakati huu wa uchaguzi.
Tumepitisha ya kwamba lazima tuhakikishe ya kwamba wananchi wanaelimishwa na wanapewa mwelekeo ya kuweza kudumisha amani wakati huu wa uchaguzi.
Chini ya muungano wa viongozi wa kidini hawa wameomba IEBC kuhakikisha uwepo wa uchaguzi huru na wa haki.
Vile ambavyo tunaweza kila mmoja kuweza kuchukua nafasi yake kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuwa na uchaguzi wenye amani.
Katika eneo la Gilgil, wagombeaji viti mbalimbali wameelezea wasiwasi wao baada ya kudai kuwa kuna watu wanaowasajili wapiga kura, suala wanalodai ni hatari kwa usalama.
In my hands here is a list that we got some people asking the voters to write their names, the telephone numbers, for reasons that are very suspect. We have demanded, and we are demanding, that we want free, fair, and credible elections.
Wakiwa na baadhi ya orodha zilizopatikana, wanadai wakusanyaji wanaounga mkono chama cha Jubilee wamekuwa wakihusika na maafisa wa serikali.
Tumejaribu kuongelesha wakuu na kuripot hata kwa NCIC, kwa IEBC na hapo pote, na bado hatujafanikiwa. Nia ambayo inaendelea tunaona kwamba ni nia gushi na ni suspicious.
Juhudi zao kufahamisha maafisa wa serikali zimegonga mwamba. Willy Lusige, KTN News.
Na mtazamaji, basi tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na taarifa zaidi, mkiwemo taarifa za purukusheni ambazo zilishuhudiwa katika mkutano wa Jubilee huko Mandera na vilevile kukamatwa kwa mbunge wa Laikipia.